Leo usidharau ulicho nacho.
Akawaambia, wapeni ninyi cha.
Akawaambia,
Wakasema, hatuna kitu zaidi ya mikate mitano, samaki wawili.
wakasema, hatuna kitu, Mikate mitano, samaki wawili. Yesu anawaambia wapeni hawa maelfu watu. Ehe.
Tusipokwenda tukawanunulie watu hawa wote vyakula, kwa kuwa wanaume waliokuwapo walipata kama 5,000. Akawaambia wanafunzi wake,
Wanaume tu walikuwa kama 5,000 na watakiwa wale. Sawa.
Akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu kwa safu,
Anawaambiaje? Waketisheni watu kwa safu, vikundi vikundi.
kila safu watu 50.
Yaani hapo 50, hapo 50, hapo 50, hapo 50.
Wakafanya hivyo, wakawaketisha wote.
Wakafanya hivyo, Ila kimoyomoyo anasema
Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega, akawapa wanafunzi wake ili wawaandikie.
hii mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akamega, akawapa wanafunzi wake Ili wawagawie sasa.
Wakala wakashiba wote, na katika vile vipande vilivyobaki walikusanya vikapu 12.
Ehe. Lakini mwanzo walisema hatuna kitu. Kwa tunashindwa watu wengi kuona wanapiga hatua kwa sababu ya kusema sina kitu, sina mtaji, sina kitu hiki. Unadharau kile ulichonacho, unataka kitu kikubwa. Hapana, lazima uanze. Kinachobaki sasa ni kupindua akili kwamba hapa nifanyeje, hapa nifanye nini? Hebu kwanza umpigie makofi Yesu kwa sababu anaanzaga na vitu vidogo. Ongeza makofi kwa Yesu, ongeza makofi, watu walikula. Ongeza makofi kwa sababu Yesu anakuza, Yesu anakuza, Yesu anazidisha. Akafanye kwako kwa jina la Yesu, akafanye kwako. Kaanza na hicho kidogo kikaongezeke, kikaongezeke. Nasema pokea hiyo neema, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hicho kidogo unachofikiria kwenda kukianzisha, kaanzishe, na hii neema ya kuongezeka, hii neema ya kumultiply iende pamoja na wewe, na hiyo imani usiidondoshe, na wala shetani usitoke hapa akuzomee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninapozungumza kuna watu wanashika na wanakuwa tayari kufanyia kazi, na wengine wasikilizaji. Hao ndio tunasema mpenzi msikilizaji. Bwana Yesu asifiwe. Pengine unawaza mvua zimeanza kunyesha.